Jumapili hii wafanyabiashara wa soko la Kariakoo wameamka na majonzi mazito sana kufuatia kuungua kwa soko hilo baada ya moto kuzuka usiku wa jana kuamkia leo, moto ambao umeweza kuteketeza kila kitu ambacho kilikuwepo kwenye soko hilo. Sasa hii imekuwa ni habari kubwa sana ambayo imechukua attention ya asilimia kubwa kiukweli kwenye taifa letu la Tanzania, ukifahamu ukubwa na umuhimu wa soko hili ambapo wakazi wa Dar es Salaam na maeneo ya karibu wamekuwa wakilitegemea kwa kiasi kikubwa, lakini pia wafanyabiashara ambao walikuwa wanaendesha biashara zao ama wanategemea kipato kutoka katika soko hili, utaelewa ni kwa kiasi kikubwa sana wameweza kuathirika na ajali hii ya moto. Na umeona pia Mheshimiwa Waziri Mkuu amekwenda leo pale kwa ajili ya kutoa pole, lakini pia kuona namna ambavyo athari imeweza kutokea kwa kiasi gani. Sasa mastaa pia mbalimbali wametumia peji zao za Instagram kutoa pole kwa wafanyabiashara wote ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine kufuatia kuungua kwa soko hili. Aunty Ezekiel ameandika kwenye peji yake ya Instagram, "Yesu wangu," akaweka emoji za kulia. "Jamani, nakosa hata la kusema, lakini nimefeel maumivu ya hawa Watanzania wenzangu. Jamani, sio kitu kidogo. Unaamka unakuta sehemu uliyoweka akili yote kupata japo riziki haipo tena. Hivi unaanzia wapi? Mungu wape nguvu watu. Poleni sana wale wote mliofikwa majanga haya. Mwenyezi Mungu atafanya wepesi kwa njia moja ama nyingine." Huyo ni Aunty Ezekiel, ambapo post yake pia wamekuja watu kama Esma Platnumz kuandika kuendelea kutoa pole. Ameandika, "Jamani maskini da, nimejisikia vibaya hata sijamalizia wi." Petimani ameandika da, na watu wengine pia wamepita hapa. Diamond Platnumz naye ametumia akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story kwa kuandika, "Nimepokea kwa masikitiko ajali ya moto iliyotokea Morogoro na sokoni Kariakoo. Mwenyezi Mungu awatie nguvu wafanyabiashara wote pamoja na kila aliyeguswa na ajali hii ya moto. Kama kijana wa Kitanzania niko tayari kushiriki katika hali na mali katika kurejesha faraja za ndugu zetu walio patwa na tatizo hilo." Diamond Platnumz akaweka na emoji ya kushukuru. So Diamond anatoa pole, lakini pia anasema yuko tayari kama kuna utaratibu wowote ambao pengine utaandaliwa kwa ajili ya kurejesha faraja kwa watu ambao wamekutwa na majanga haya, is either kuwafidia, kuwasaidia kwa chochote kile, at least kupunguza maumivu ambayo wanayo, basi yeye yuko tayari kuwa sehemu ya watu ambao watacontribute ama kuchangia chochote. Wema Sepetu ameweka hii ni screenshot kutoka katika akaunti yake ya Twitter, ameileta pia Instagram kwenye Insta story. Ameandika, "Nawapa pole ndugu zetu wa Kariakoo kwa janga kubwa la moto. Kwa pamoja tunaungana kuwapa faraja katika kipindi hiki kigumu." Akaweka pia emoji ya kushukuru. Elizabeth Michael ama Lulu ameandika pia kwenye akaunti yake ya Twitter, lakini ameileta pia kwenye peji yake ya Instagram, "Pole kwa kila aliyeguswa na moto uliotokea katika soko la Kariakoo. Naelewa ni jinsi gani watu wamepoteza mali na jinsi gani maafa haya yataathiri taifa mpaka familia mbalimbali. Mwenyezi Mungu akawe mfariji katika kipindi hiki." Akaweka emoji pia ya kushukuru. Shamsa Ford naye ameandika, "Inauma jamani da, yani sehemu unayojipatia riziki da, hapo familia inamtegemea. Mungu awape nguvu ndugu zetu jamani." Wolper naye ameandika kwenye peji yake ya Instagram, "Jamani, kumbe nilikuwa sijaingia mitandaoni ndio naona. Poleni, poleni mno, nimeshindwa kuweka video za vilio, zinaumiza sana jamani. Pole wote kwa janga hili na imani serikali itaweka mkono wake." So hao ni baadhi ya mastaa ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wametumia akaunti zao za Instagram kutoa pole kwa wote ambao wamefikwa na janga hili kubwa kabisa la moto ambalo limetokea usiku wa kuamkia leo siku ya Jumapili. Na ndugu zetu wafanyabiashara wa Kariakoo wameweza kupoteza mali zao kwa kuteketea na moto, kitu ambacho kiukweli unajua ajali huwa haipangwi. Ajali ni kama jambo la ghafla, hakuna mtu ambaye anatarajia. Kwa hiyo utaelewa namna ambavyo unaumia kupata hasara ya ghafla ile ambayo hukuitarajia.
Nilikuwa naona baadhi ya wafanyabiashara ambao wamepata madhara katika soko lile wakiwa wanalia, kina mama, kina baba, utaelewa kabisa ni pigo, kwa sababu kwa asilimia kubwa unakuta watu maisha yao wanategemea bidhaa kuuza, watoto wasome, watu wale wavae. Kwa hiyo kiukweli utaona jinsi gani inaumiza. Kwa mwingine anaweza akachukulia ni jambo la kawaida, lakini kiukweli ni ishu ambayo ni inagusa, ni ishu kubwa sana. Kaangalia ambao pengine familia zao wameguswa na tukio kama hili, aidha watoto au ndugu wa karibu na wafanyabiashara wale, utaona kabisa ni pigo ambalo kiukweli watu kwa asilimia kubwa maisha yao wameyaweka katika biashara. Leo ndo unakuta moto umeunguza kila kitu. Ni ishu ambayo inaumiza sana. Naona pia hata mastaa mbalimbali wameandika hivyo kuwatia moyo wafanyabiashara, lakini pia unaona kabisa Hawa watu wanahitaji faraja kubwa sana, kwa sababu kuna mwingine hana biashara nyingine zaidi ya hiyo ambayo pengine imeungua jana. Anawaza nitapata wapi mtaji, pengine kwa asilimia kubwa ndio kila kitu kipo hapo, labda jana ameingiza mzigo mpya, hana akiba yoyote benki, mzigo wote amenunua, bidhaa zipo pale zimeungua zote. Mtu kama huyo lazima umpe faraja, kwa sababu mwisho wa siku anaweza akachanganyikiwa, akaona ndio mwisho wa maisha, hakuna pengine ambacho naweza nikafanya. Lakini kiukweli nimependa ambacho mastaa hawa wamekuja kuandika hivyo. Naamini kuna namna itafanyika ili kuweza kuwapa nguvu na faraja na jinsi ambavyo pengine itawasaidia wafanyabiashara wale.
Yeah, nilikuwa naangalia baadhi ya videos kama unavyosema mtandaoni za watu ambao ni wafanyabiashara wakiwa wanalia baada ya kupoteza mali zao. Imagine mnategemea familia ile kupitia biashara hiyo ambayo leo hii imepotea. Utakuwa na hali gani? Sio tu wewe, familia pia. Ni vilio vingi sana ambavyo pengine kama tungepata nafasi ya kutazama tusingeweza hata kuvumilia kwa machungu ambayo wanapitia ndugu zetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kama taifa kimetokea na kimewakuta ndugu zetu ambao kwa pamoja tunasema tunahitaji pengine kuwafariji sana katika kipindi hiki, na pengine tunaamini serikali itafanya namna yoyote ile kuhakikisha pengine kuna uwezekano wa kuwawezesha kwa chochote kile. Nimeona leo Mheshimiwa Waziri kaongea vizuri sana, Kassim Majaliwa, akisema kwamba serikali wakati ambapo inazidi kufanya tathmini ya hiki ambacho kimetokea, lakini pia amewataka watu wasiendelee kusogea katika eneo lile kwa sababu bado hawajathibitisha kuwa ni sehemu salama kwa watu kuendelea kufanya mambo mengine ama hata kufika pale. Lakini kwa kauli zake inaonekana kabisa tayari wao kama serikali wanajipanga kuona namna gani pengine wataweza kuwasaidia hawa wafanya biashara wa Kariakoo. Kwa hiyo hii imekuwa ni habari kubwa sana, ingawa pia kuna story nyingine huko Morogoro kufuatia moto ambao nao umetokea, na nayo pia imekuwa story kubwa. So yeah,
Shule imeungua mwanangu, hatari sana. Da.
shule imeteketea. Kwa hiyo unaona kabisa naweza kusema taifa tumepata mapigo mawili kwa wakati mmoja.
Noma.
Imagine, ni kitu ambacho kiukweli kinasikitisha sana. Tuseme tu kwamba sisi kama SNS pia tunaungana na wote ambao wameguswa na janga hili kwa namna moja ama nyingine, kwa maumivu ambayo wameyapata kwa kupoteza mali zao. Ni kipindi kigumu sana kiukweli kwao, ukifahamu kwamba masuala haya ya watu kupoteza sehemu ambayo inakupa ugali, sehemu inayokupa chakula, ni jambo ambalo kiukweli gumu sana na zito sana. Unajua hujui uanzie wapi, na kuna wafanyabiashara wengine wanalaza pesa kwenye maeneo yao ya biashara, unajua mbali na mali, lakini wapo wengine wanafanya vitu kama hivyo. So ni upotevu mkubwa sana ambao umetokea, ama hasara kubwa sana ambayo imepatikana kufuatia janga hili kubwa sana la moto. Lakini tuseme tu pole, lakini pia kwa wadau wote ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wameguswa, ni vizuri pia kuamka na kuona wanafanya chochote kitu kwa ndugu zetu wa huko Kariakoo.
Yeah.
Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Andika chochote kile ambacho unajisikia kutokana na janga hili kubwa kabisa ambalo limewapata ndugu zetu wafanyabiashara wa Kariakoo, alafu subscribe kwa taarifa nyingine na habari mpya kila wakati.